Amka na BBC asubuhi ya leo, raia wa Ethiopia wanapiga kura leo katika uchaguzi wa wabunge wa majimbo na bunge la taifa. Jitihada za hivi karibuni za kufufua makubaliano ya kimataifa juu ya mpango wa nyuklia wa Iran zaripotiwa kupiga hatua. Na hii leo katika mwanzo wa siku 100 za utawala wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Binafsi huwa nashangazwa sana na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake.
Je, Rais Samia amepiga hatua zipi katika diplomasia ya kimataifa? Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muktasari wa habari na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam.
Shukran Roncliffe. Raia wa Ethiopia wanatarajiwa kupiga kura hii leo katika uchaguzi wa bunge, majimbo na bunge la taifa hilo. Kura hiyo ambayo imecheleweshwa mara mbili itakuwa mtihani wa kwanza kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed na chama chake cha Prosperity tangu alipoteuliwa mnamo mwaka 2018. Majimbo ya uchaguzi 110 hayatashiriki katika uchaguzi kwa sababu za kiusalama. Watu 10 wakiwemo watoto 9 wamefariki katika ajali iliyohusisha magari 18 katika jimbo la Alabama nchini Marekani. Mamlaka katika jimbo hilo limesema kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya madereva wa magari hayo kushindwa kudhibiti magari kutokana na barabara kuteleza kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Katika siku za hivi karibuni, jimbo hilo limekuwa likikabiliwa na mafuriko pamoja na kimbunga, jambo lililosababisha barabara nyingi katika eneo hilo kuharibika na hata nyumba kusombwa na maji. Miongoni mwa waliofariki ni baba mmoja pamoja na mtoto wake mchanga mwenye umri wa miezi 9 waliokuwa wakisafiri kwenda kuona familia yao. Hata hivyo, waathiriwa wengine ni wasichana 8 waliokuwa katika basi wakisafiri kwenda kufanya kazi za ndani.
Kaimu Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan ametangaza kushinda uchaguzi mdogo wa bunge uliofanyika ili kutuliza mzozo uliokuwa ukiendelea kati ya taifa hilo na Azerbaijan. Ametoa kauli yake wakati matokeo ya awali yakionyesha kuwa chama chake cha Civil Contract kikiongoza kwa asilimia kubwa dhidi ya muungano wa vyama unaoongozwa na rais wa zamani wa nchi hiyo Robert Kocharyan. Taifa la Armenia limekuwa katika machafuko ya kisiasa tangu mwaka jana wakati ilipoteza vita vilivyodumu kwa wiki 6 na Azerbaijan juu ya eneo la Nagorno-Karabakh. Na matokeo ya awali yanaonyesha Rais Emmanuel Macron na mpinzani wake hawataweza kupata kiwango cha kura walichokuwa wakitarajia katika uchaguzi wa raundi ya kwanza wa mikoa. Kura za maoni zinaonyesha kuwa Macron na chama chake kipo hatarini kupata punguzo la kura kwa asilimia 10 ambazo zinahitajika kumwezesha kuingia katika duru ya pili ya uchaguzi mwishoni mwa juma hili. Mmoja wa wabunge wa chama hicho amesema kuwa hali ya Macron kushindwa kupata kuingia katika duru ya pili ya uchaguzi ni pigo kubwa sana. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia County FM Kitui, Mwanedu FM Taita na Gulf Radio huko Nyanza. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Raia wa Ethiopia watapiga kura leo katika uchaguzi wa wabunge wa majimbo na bunge la taifa. Kura hiyo ambayo imecheleweshwa mara mbili itakuwa mtihani wa kwanza kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed na chama chake cha Prosperity tangu alipoteuliwa kwa nafasi hiyo mnamo mwaka 2018. Majimbo ya uchaguzi 110 hayatashiriki katika uchaguzi kwa sababu za kiusalama na changamoto za miundo msingi. Hii ni pamoja na wale walio katika eneo la Tigray ambapo serikali ilianzisha vita miezi 8 iliyopita dhidi ya Tigray People's Liberation Front. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa BBC Africa Catherine Byaruhanga kutoka mji wa Agaro katika eneo bunge la Waziri Mkuu, ikiwasilishwa na Robert Kiptoo.
Maafisa wa jeshi na polisi wanaoshika doria katika maeneo mbalimbali nchini Ethiopia ashiria hali ya wasiwasi iliyopo nchini humo licha ya kuwepo kwa uchaguzi wa serikali za kikanda. Katika eneo la Oromia magharibi mwa nchi hiyo, serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed inaendelea kukabiliana na uasi unaoendelea kukua kila uchao. Na katika eneo la kaskazini la Tigray, wapiganaji wa waasi pamoja na wanajeshi wa serikali na washirika wake kutoka taifa jirani la Eritrea wameshutumiwa kwa kuhusika na mauaji dhidi ya raia. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa zaidi ya watu 350,000 wanakabiliwa na baa la njaa katika eneo hilo la Tigray kutokana na mapigano yanayoendelea.
Taifa la Ethiopia linajumuisha watu wa tabaka na makabila mbalimbali ambao wameungana, lakini katika siku za hivi karibuni mengi ya makabila hayo yamekuwa yakitaka serikali ya nchi hiyo kuwapa mamlaka ya kujitawala. Katika uchaguzi huu wa kikanda, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa na kauli mbiu ya kuwa taifa la Ethiopia kwanza kabla ya tofauti zao za kibinafsi, na anatarajia kuwa wananchi wa nchi hiyo wataunga mkono kauli hiyo.
Jitihada za hivi karibuni za kufufua makubaliano ya kimataifa juu ya mpango wa nyuklia wa Iran zinaripotiwa kuwa zimepiga hatua, lakini tofauti bado zingalipo. Wapatanishi wa Iran wanasema makubaliano yako karibu zaidi kuliko hapo awali. Ujumbe wa Jumuiya ya Ulaya EU pia umedokeza kuhusu maendeleo katika mkutano huko Vienna. Hata hivyo, kulingana na pande zote, bado kuna upungufu unaohitaji suluhisho. Mikhail Ulyanov ni gavana wa Urusi katika shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA na amesema makubaliano yanaweza kufikiwa mapema mwezi Julai.
We can continue negotiating day after day.
Bila shaka nina uhakika na ninaamini tuna nafasi ya kuafikia mswada wa mwisho wa majadiliano yetu ifikiapo katikati ya mwezi wa 7.
When we reconvene for the next round.
Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan amesema kuna njia fulani ya kushughulikia masuala muhimu pamoja na vikwazo dhidi ya Tehran na juu ya ahadi za nyuklia inazohitaji kufanya. Haijulikani ni lini duru itakayofuata ya mazungumzo itafanyika. Makubaliano hayo yaliyofikiwa miaka 3 iliyopita yaliondolea Iran vikwazo kwa malipo ya mipaka na mpango wake wa nyuklia. Turejee tena Afrika na saa chache tu tangu Rais Yoweri Kaguta Museveni kutangaza marufuku ya kutoka nje na kuzuia usafiri wa umma kwa siku 42 ili kudhibiti janga la korona nchini Uganda. Wananchi sasa wanakabiliwa na changamoto ya gharama kubwa ya matibabu ya wagonjwa wa korona. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kuna baadhi ya hospitali ambazo zinamtoza mgonjwa wa korona hadi $1,000 kwa siku, licha ya kuwa hakuna hakikisho kwamba mgonjwa huyo atanusurika kifo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Ni magari ya kubeba wagonjwa yakipita katika barabara za jiji la Kampala kupeleka wagonjwa mahututi wa COVID-19 katika hospitali kuu ya Mulago na hospitali zingine kubwa za binafsi. Ukifika kwenye lango kuu la hospitali kuu ya Mulago, unakutana na magari yaliyobeba majeneza walioaga dunia kufuatana na ugonjwa wa COVID-19. Ni wakati mgumu katika kipindi hiki cha wimbi la pili la janga la corona nchini Uganda. Unakuta watu wapo katika majonzi kufuatia jamaa na marafiki wa wagonjwa na marehemu aliyefariki. Lakini kwa wamiliki wa hospitali za binafsi na kwa baadhi ya madaktari ni msimu wa kuchuma pesa, kwani wanatozwa mgonjwa mahututi kwa siku $1,000 na kuendelea. Mwandishi wa habari Julius Kitone ameshuhudia watu wakilalamika kuhusu kutoza fedha nyingi wagonjwa mahututi wa COVID-19.
Mgonjwa wa COVID-19 anafanyiwa kulipa hadi milioni 10 kila siku. Maana akimaliza siku 3 katika hospitalini anafanyiwa kulipa milioni 30.
Waziri wa Afya wa Uganda Jane Ruth Aceng amekemea vikali mwendo huu wa hospitali binafsi kutoza wagonjwa ada kubwa kupindukia pamoja na zingine kuozi gesi ya oxygen, wakitaka kwanza mgonjwa alipiwe ndipo wamwekee oxygen.
Already we note there are challenges.
Tayari tumeona changamoto. Milioni 5 kwa siku ni pesa nyingi kwa mgonjwa kulipa hizo fedha.
The pandemic has spread to the entire country. The number of admissions are very high.
Ugonjwa umeshasambaa kote nchini.
The numbers of deaths, the pandemic has spread to the entire country.
Idadi ya wagonjwa walioko hospitali ni kubwa na idadi ya vifo pia ni kubwa.
The number of admissions are very high.
Raia wa Uganda wenye kipato cha chini wanahofu kama wakiugua kwa hali hii ya kutozwa $1,000 na kuendelea kwa siku, maisha yao yako hatarini.
Swala la hospitali za kibinafsi kuwalipisha watu baina ya shilingi milioni 3 hadi milioni 5, mimi naona kuwa ni swala ambalo ni mbaya, kwa sababu inamaanisha kuwa wanaweka kipaumbele swala la biashara yao. Kila mtu anajua kuwa uchumi umeharibika na watu hawana fedha, kwa hiyo mwana Uganda wa kawaida hawezi kumudu.
Mwishoni mwa juma, Rais Yoweri Museveni ameongeza masharti ya kudhibiti kutosambaa virusi vya korona kwa kufunga usafiri wote wa umma na binafsi kote nchini kwa muda wa siku 42 kutokana na ongezeko la wagonjwa wa COVID wimbi hili la pili. Ikiwa kufikia jana idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona tangia mwaka jana imefikia 70,176 huku watu 626 wamepoteza maisha.
Ni taarifa yake Isaac Mumena kutoka Kampala. Jana Jumapili Juni 20 ilikuwa siku ya kimataifa ya wakimbizi.
Nchini Rwanda, baadhi ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema hawana cha kusherehekea kwa madai ya ugumu wa maisha ya ukimbizini. Kambi ya Gihembe kaskazini mwa Rwanda ndiyo kambi iliyodumu kwa muda mrefu zaidi, yaani miaka 24, ikiwa inahifadhi wakimbizi zaidi ya 10,000 kutoka DRC, na kuna baadhi waliozaliwa katika kambi hiyo ambao sasa pia ni wazazi. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametembelea kambi hiyo na kutuma taarifa ifuatayo.
Nje ya kambi ya wakimbizi kutoka Kongo, kambi ya Gihembe. Wakimbizi wako hapa kwa shughuli mbalimbali. Ingabire ni miongoni mwao, anatembea pamoja na mtoto wake mmoja. Anasema aliolewa akiwa na umri wa miaka 18, lakini kwa nini aliolewa akiwa na umri mdogo?
Abonye n'ubundi gukomeza kuba mu rugo ababyeyi nabo ntacyo babona basa, ubuzima bwanjye bwakomeza
Unajua, mtoto wa kike anahitaji mambo mengi, na hapa kambini maisha hayaruhusu wazazi kutosheleza mahitaji ya watoto.
ubuzima bw'abakobwa byinshi cyane.
Ndiyo maana niliamua kuolewa mapema sana.
Hari igihe nagiraga ngo navuga nareba nkabona n'ubundi inyuma yanjye hari nawe uri kuvuga, mbonye ko maze guca nimenyera ibyo byanjye.
Sasa niko nyumbani kwangu, ni kama nasimamia maisha yangu mimi mwenyewe.
Hana kazi, maisha yake ya kila siku ni nyumbani, kuosha vyombo, kufanya usafi na kusubiri ikiwa chakula kitapatikana ili aweze kukitayarisha. Aliambia BBC kwamba alipokuwa mtoto ndipo alifahamishwa na wazazi wake kwamba alizaliwa katika kambi, lakini nchi yao asilia ni Kongo, eneo la Masisi.
Hari igihe nyine twicara nk'ababyeyi batubwira amateka y'igihugu cyacu ko cyari kimeze, natekereza ubuzima ndimo hano bw'ubuhunzi, kumva binteye ishyaka.
Kuna wakati nakaa na wazazi wangu wakinipa hadithi nzuri za Kongo. Nasikitika sana ninapofikiria maisha mabaya ninayoishi hapa Rwanda na namna wazazi wangu wanavyoniambia kwamba huko Masisi walikuwa na mashamba na ng'ombe.
Amatsiko mfite nuko ababyeyi banjye uburyo numva bafite amasambu bahinga, batunze, bafite inka.
Natamani kujua nchi ya wazazi wangu.
Zaidi ya wakimbizi 10,000 wanahifadhiwa ndani ya kambi hii tangu mwezi wa 3 mwaka huu, shirika la mpango wa chakula duniani lilipotangaza kupunguza msaada wa chakula kwa wakimbizi wote waliopo nchini Rwanda. Wengi wanalalamikia kuwa na maisha magumu, ndio maana wanasema siku ya wakimbizi duniani haina maana kubwa kwao.
Cyakora ndashimira abaterankunga
Ni vizuri kwamba waliweka sikukuu hii, lakini mimi siwezi kuwa na furaha na sina cha kusherekea wakati ambapo bado napangiwa namna ya kuishi.
bo kugira ngo bitabiriye, nta rero kuri njyewe nta byishimo ntabwo
Wakati ambapo bado naishi katika nchi isiyo yangu, siwezi kusema kwamba nasherekea.
ngo uwo munsi mukuru uranshimisha.
Taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana. Baadaye tutakuwa na mazungumzo zaidi kuhusiana na siku ya wakimbizi duniani, kwa hivyo endelea kutegea. Lakini sasa tuvuke moja kwa moja mpaka studio zetu Dar es Salaam. Shadrack Mwansasu tayari kabisa na taarifa za spoti.
Naam, shukrani sana Ron Clifford DT. Kwenye michuano ya Olimpiki ya mwaka huu ambayo itafanyika mjini Tokyo, Japan, Kenya inatarajiwa sasa kuwakilishwa na wanariadha 43, lakini kikosi hiki kiliweza kutangazwa siku tatu zilizopita kupitia mashindano ya mchujo ya kitaifa ambayo yalifanyika katika uwanja wa Kasarani uliopo mjini Nairobi. Mwenzetu Line ana taarifa zaidi, huku akiwataja baadhi ya wanariadha hao.
Kenya itawakilishwa na wanariadha ambao hawajawahi kushiriki michezo ya Olimpiki. Abraham Kibiwott na Leonard Bett wataongoza timu hiyo. Mshikiliaji wa rekodi ya dunia ya marathon Brigid Kosgei na bingwa Olimpiki katika marathon Eliud Kipchoge ni kati ya wanariadha nyota ambao watawakilisha Kenya mjini Tokyo mwezi ujao. Bingwa wa dunia katika mbio za mita 5,000 Hellen Obiri ni baadhi ya wanariadha wazoefu. Atashiriki mbio za mita 5,000 na vilevile mbio za mita 10,000 mjini Tokyo. Kenya ndiyo nchi iliyofanikiwa zaidi katika michezo ya Olimpiki barani Afrika ikiwa na jumla ya medali 103, 96 zikiwa ni kutoka katika riadha.
Na wakati hayo ya kijiri kwa upande wa Tanzania, timu ya taifa ya mchezo wa wavu ya ufukweni kwa upande wa wanaume imeshindwa kwenda nchini Morocco kushiriki mashindano ya Afrika kusaka nafasi ya kufuzu michuano ya Olimpiki kutokana na changamoto ya kukosa fedha kwa ajili ya maandalizi pamoja na gharama za usafiri kwenda nchini Morocco. Tukisalia katika taarifa ambazo zinahusu maandalizi ya Olimpiki, kikosi cha wanamichezo wa Uganda watakaoshiriki michuano hii ya Olimpiki kiliondoka siku ya Jumamosi kwenda nchini Japan kuweka kambi kabla ya michuano hii mikubwa kuanza rasmi. Hii inafuatia uhusiano mzuri kati ya Uganda na Japan katika sekta ya michezo, na hata hivyo imeripotiwa kwamba mmoja kati ya wanariadha wa Uganda amekutwa na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kuwasili nchini Japan. Katika tenis, Mwingereza Gordon Reid amefanikiwa kushinda taji la Malkia 2021 kwenye michuano ya tenis ya watu wenye mahitaji maalum, kwa maana wanaotumia zile baiskeli ama wheelchair tennis, akishinda dhidi ya bingwa wa Wimbledon Gustavo Fernandez. Reid miaka 29 amemfunga Argentina huyo kwa seti 6-2 6-2 na sasa ana matumaini mengine ya kushinda taji lake la pili la Wimbledon. Amesema amefurahi sana kwa mafanikio aliyopata. Anadai kuwa ni vigumu lakini atafanya maandalizi mazuri. Na katika soka, kwa kuhitimisha michuano ya Ulaya leo hii kutashuhudiwa basi michezo minne ambapo Finland watakuwa wakicheza dhidi ya Ubelgiji, huku Urusi wakichuana na Denmark. Macedonia ya Kaskazini watakuwa wakimenyana na Uholanzi, huku Ukraine wao watakuwa wakipepetana dhidi ya Austria. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Ron Clifford.